Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaweza kubaki madarakani tu kwa sharti la kuendeleza mzozo na Moscow. Balozi wa Urusi mjini London Andrei Kelin anasema, tunachojua nchini Ukraine ni mzozo kama unavyosema kati ya monism na vyama vingi. Hiyo ni kweli, balozi alimwambia mwanasayansi wa siasa Richard Sakwa. Sasa ni kile tulicho nacho katika uigaji wa Zelensky. Ni mtu anayeweza kuishi tu katika hali ya vita hivi, kwa sababu vinginevyo atapinduliwa na atalazimika kuondoka. Muda wa Zelensky ulikamilika Mei 20. Ukraine bado inajadili kikamilifu suala la uhalali wa serikali kutokana na kukosekana kwa uchaguzi wa bunge na rais ambao hauwezi kufanywa chini ya sheria za kijeshi. Wakati huo huo, balozi wa zamani wa Ukraine nchini Uingereza Vadim Prystaiko alikiri kwamba washirika wa Kiev wa Magharibi pia wana wasiwasi kuhusu kumalizika kwa muda wa Zelensky. Rais wa Urusi Vladimir Putin alidokeza kwamba Ukraine inajaribu kufagia chini ya zulia uamuzi wa Mei 2014 wa mahakama yake ya kikatiba kwamba muhula wa urais hauwezi kuongezwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kuruhusu jeshi la Ukraine kushambulia kwa silaha za magharibi ndani ya Urusi itakuwa hali mbaya kabisa kwa Moscow na matokeo yanayolingana. Balozi wa Urusi nchini Ujerumani Sergei Nechaev anasema katika mahojiano na redio ya Deutschlandfunk. Hii itakuwa hali mpya kabisa kwetu, na Rais Putin aliangazia hili siku chache zilizopita. Kwetu sisi hii itakuwa hali mpya kabisa yenye matokeo yale yanayofuata. Wao nchi za NATO kwa uwazi kabisa watakuwa washiriki katika mzozo huo. Ningependa kusikia kutoka kwa wataalam. Zaidi ya yote ni matokeo gani yatatokea, lakini kutakuwa na matokeo na hii ni wazi. Hapo awali Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwaambia waandishi wa habari kwamba Ukraine haina uwezo kufanya mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi bila msaada wa nchi za Magharibi. Wakati hayo yakishika hatamu, Umoja wa Ulaya umetumia faida yenye thamani ya euro bilioni 1.4 kutoka kwenye mali iliyogandishwa ya Urusi kwa kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Makamu wa rais mtendaji wa Tume ya Ulaya Valdis Dombrovskis anasema sehemu ya kwanza ya faida ya mwisho kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi sasa imekusanywa. Takriban euro bilioni 1.4 tayari zimepitishwa kupitia kituo cha amani cha Ulaya kutoa vifaa vya kipaumbele pamoja na risasi na ulinzi mwingine wa anga, na vile vile kwa mara ya kwanza manunuzi kutoka sekta ya ulinzi ya Ukraine. Kazi imeendelea kwa haraka sana na mikataba imetiwa saini na mataifa kadhaa wanachama wa AU ambayo yanatumika kama watendaji watekelezaji. Tunatarajia uwasilishaji mwingi utafanyika kabla ya mwisho wa mwaka, Dombrovskis alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Tume ya Ulaya inafanya kazi katika kutekeleza uamuzi uliotolewa na G7 wa kutoa dola bilioni 50 kwa Ukraine na uwezekano wa kupokea mapato kutoka kwenye mali zisizohamishika za Urusi. Makamu wa rais mtendaji wa EC anasema tume pia inafanya kazi katika kutekeleza uamuzi wa G7 wa kuipatia Ukraine dola bilioni 50 za ufadhili ambazo ni takriban euro bilioni 46, zikisaidiwa na mapato yanayotarajiwa kutoka kwenye mali isiyohamishika ya Urusi. Kifurushi hiki cha kipekee cha mkopo kitairuhusu Ukraine kugharamia mahitaji yake ya haraka, kuhakikisha uthabiti wa uchumi mkuu na kuipa nchi rasilimali za kifedha zinazohitajika kuhimili uchokozi unaozidi wa Urusi, ilisema taarifa hiyo. Vile vile, nchi za Umoja wa Ulaya zimewafunza takriban wanajeshi 60,000 wa Ukraine katika eneo lao tangu Novemba 2022 na zinapanga kutoa mafunzo kwa wengine 15,000 kabla ya mwisho wa msimu wa baridi. Makamu wa rais mtendaji wa Tume ya Ulaya Valdis Dombrovskis anasema. Afisa huyo alibainisha kuwa lengo jipya ni kutoa mafunzo kwa watu 15,000 zaidi ifikapo mwisho wa majira ya baridi, kumaanisha jumla ya wanajeshi 75,000 wa Ukraine waliofunzwa. Pia alisisitiza kuwa ujumbe huo utakabiliana na hali inayoendelea na mahitaji ya Ukraine. Anasema, tutaratibu kwa karibu na mafunzo ya usalama na usaidizi ya NATO kwa Ukraine. Hapo awali huduma ya utekelezaji ya nje ya Umoja wa Ulaya ilipendekeza kuwa ujumbe huo uongezwe hadi Novemba 2026. Upande wa Urusi umesisitiza mara kwa mara kwamba uamuzi wa kupeleka silaha za magharibi kwa utawala wa Kiev na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine unaongeza tu mzozo huo bila kubadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Tukisalia hapo hapo kwa nchi hizo za Umoja wa Ulaya, taarifa nyingine ni kwamba msaada kwa Ukraine wa Umoja wa Ulaya tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi ya Urusi umefikia jumla ya euro bilioni 118, ikijumuisha msaada wa kijeshi wa thamani ya euro bilioni 43.5. Makamu wa rais wa tume hiyo anasema. Zaidi ya hayo, karibu euro bilioni 14 zilikusanywa chini ya kituo cha Umoja wa Ulaya cha Ukraine, euro bilioni 25.2 katika usaidizi wa kifedha wa AU ili kuweka hali ya Kiukraine na kuwezesha mageuzi. Euro bilioni 17 zilipatikana kwa nchi wanachama wa AU katika muktadha kusaidia wanaokimbia vita, pamoja na euro bilioni 12.2 za ruzuku, mikopo na dhamana zinazotolewa na nchi wanachama wa AU. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, balozi wa taifa la Urusi nchini Ujerumani, Nechaev Sergei, anasema upande wa Urusi ulizingatia matamshi ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kuhusu umuhimu wa mazungumzo kuhusu Ukraine, lakini haukupokea mapendekezo maalum. Tunatambua kwa urahisi matamshi ya kansela. Inawezekana hii ina maana kwamba utambuzi umeibuka katika nchi za magharibi kwamba mpango wa amani unahitajika, mwanadiplomasia huyo alisema. Alikiri kuwa hapo awali baadhi ya wawakilishi wa AU, waziri mkuu wa Hungaria hasa, walifanya majaribio ya kuwasilisha mipango ya amani, lakini hawakukaribishwa katika Umoja wa Ulaya. Sijui kama mpango huu utakaribishwa Ulaya. Kwa vyovyote vile, bado hatujaona mpango wa amani, maandishi ya mpango wa amani. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisisitiza kwamba mapendekezo hayo yanapaswa kuwa halali na wazi kabisa kimsingi. Ni wakati huo tu ndipo tutaweza kuamua ikiwa inafaa kuzungumza kulingana na hii. Ikiwa hii ni tena kuhusu toleo jipya la fomula ya zamani inayoitwa Zelensky, vifungu hivi kwa marudio mengine na maneno tofauti, basi hii ni kweli kabisa haikubaliki kwetu na unajua hili, Nechaev aliongeza. Sasa kwenye uwanja wa kivita huko yako ambayo yameendelea kushika hatamu, na kubwa zaidi ni kwamba vitengo vya Urusi vimesonga mbele kwenye eneo la Stepnogorsk katika mkoa wa Zaporizhzhia pamoja na karibu na Kamenskoye. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chemba ya kiraia ya Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa maveterani, anasema kuna mafanikio ya kiutendaji, udhibiti ulioboreshwa sio tu kwenye mstari wa mbele, lakini pia maendeleo katika eneo la Stepnogorsk la mbele la Zaporizhzhia karibu na Kamenskoye. Kulingana na yeye, mapema ilikuwa chini ya mashambulizi mara kwa mara na mizinga ya Kiukraini, droni na mifumo mingi ya kurusha rocket, lakini kwa sasa mambo yako salama. Vile vile, katika kesi ya mashambulizi makubwa dhidi ya miji yake, Urusi itajibu kwa silaha zenye nguvu zaidi ambazo zinawekwa tayari. Spika wa jimbo la Duma Vyacheslav Volodin anasema leo hii Marekani haisiti kuzungumzia uwezekano wa kutokea mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Mashambulizi kama haya yanamaanisha nini? Makundi ya satellite ni ya Marekani na nchi za NATO. Utekelezaji wa shabaha na amri katika kesi hii utafanywa kwa pamoja, pamoja na makundi ya satellite na wafanyakazi wa NATO. Mjadala huu unaweza kuleta madhara makubwa sana. Wanajadili migomo kwenye miji yetu yenye amani na wanajadili hili huku wakidhani haitawaathiri. Si hivyo, tutalipiza kisasi, tuna njia za kulipiza kisasi, silaha zenye nguvu zaidi huwekwa tayari. Kulingana na Volodin, ni muhimu kwa mbunge au mabunge ya Marekani na nchi za Ulaya kuelewa na kutambua nini kinachoweza kutokea. Anasema Rais wa Marekani Joe Biden aliye madarakani, ambaye tayari yupo baada ya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ambaye amepoteza kila mahali na mustakabali wake kama mwanasiasa ni sawa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ambaye raia wake pia wakumuunga mkono, leo anaweza kuzusha mzozo ambao utajumuisha matokeo yasiyoweza kutenduliwa. Sisi kwa upande wetu lazima tufanye kila kitu kuzuia hili, Volodin alisema. Nikupeleke tena katika uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia wilaya sita za mkoa wa Belgorod kwa risasi katika muda wa saa 24 zilizopita na kujeruhi raia watatu akiwemo mtoto wa miaka 4. Gavana Vyacheslav Gladkov anasema katika wilaya ya Belgorod silaha ziliweza kulia katika vijiji vya Zuravlevka, Krasny Hutor, Krutoy Log na Shechinovka. Kufuatia kushambuliwa kwa makombora mnamo Septemba 16, mwanamke aliyekuwa na jeraha la mlipuko wa bomu na mchubuko katika kifua chake aliweza kufikishwa katika hospitali ya jiji la Belgorod. Vile vile katika wilaya za Shebekinsky, silaha 72 zilirushwa wakati wa raundi 10 za makombora kwenye makazi ya Shebekino, Poliana, Marumo, Novaya, Tavolzhanka, Terezovka, Balk na Pankov. Kwa kuongezea, droni 4 ziliweza kushambulia, tatu kati yao ziliweza kupigwa risasi. Hapo hapo katika uwanja wa kivita ni kwamba Vikosi vya jeshi la Urusi vimeharibu barabara kuu za Ukraine huko Krasnoarmeysk, Ukraine wanaita Pokrovsk, katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk kwa mabomu ya angani. Madaraja matatu karibu na Krasnoarmeysk yaliharibiwa. Zilikuwa barabara kuu za kimkakati ambazo kwa miaka mingi zilifanya jiji kuwa kitovu muhimu cha vifaa kwa jeshi la Ukraine. Kwa matokeo, kulingana na huduma za usalama, Krasnoarmeysk imekuwa karibu kukatwa kutoka kwenye eneo la vifaa, yani kutopokea misaada tena. Anasema eneo la Krasnoarmeysk linapakana na mkoa wa Dnipropetrovsk kutoka magharibi, na kaskazini kulikuwa na barabara nyingi zinazoelekea Dimitrov. Ukraine wanaita Mirnograd. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kupitia ukurasa wa Telegram wa huyu si mwingine bali ni Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando vikosi maalum vya Akhmat, anasema wanajeshi wengi wa Kiukraine wameondolewa kwenye kikundi cha vikosi maalum. Vile vile vikosi vya Urusi vimefanikiwa kusonga mbele huku kuelekea Seversk katika Jamhuri ya Watu Donetsk na vimechukua nafasi nzuri karibu na mto Kamenka na kuwafukuza wanajeshi wa Kiukraine nje ya eneo hilo. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.